الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kabla wiki moja kuna mwezi ambaye ilipita ambaye ni mwezi wa Ramadhan, na ni mwezi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake aliweka khairi mingi ambazo hazipatikani ndani ya miezi mingine, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile vitendo ambazo tulifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie. Yule ambaye alikuwa na bidii ndani ya huo mwezi, Mwenyezi Mungu amlipe ajiri yake. Shida ni yule mtu ambaye mwezi imeisha, mwezi wa Ramadhan, lakini hajafaidika na kitu yoyote. Yaani mwezi wa Ramadhan na mwezi wa Muharram, Dhulhijja, Rajab, kwake hakuna tofauti ndani ya hiyo mwezi. Ramadhani ingie, sikuje, ipite. Kuna watu ambao ni ndugu zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waongoze, hali yao ni hivi, iwe Ramadhani isikuwe Ramadhani, hali yao ni ile ile, hakuna kubadilika. Mwezi wa Ramadhani umeisha, nani ambaye alifaidika na huu mwezi? Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya mwezi wa Ramadhani alitaja vitu tatu. Kila mtu ajiulize, hizi vitu tatu ulitimiza ama hali yako ilikuwa vipi? Mtume alayhi salatu wassalam anasema vitu tatu ndani ya mwezi wa Ramadhan ilikuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako yote, iwe madhambi kubwa iwe ndogo. Imam Nawawi anasema hata kama ulikuwa na haki baina ya wanadamu umechukua haki yao mwadhulumu, Imam Nawawi anasema ukifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani hizo vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alitaja, Mwenyezi Mungu anakuwa responsible juu yako, anakuwa guarantor wako. Kama ulikuwa umedhulumu watu ndani ya mwezi wa Ramadhani hizi vitu ukafanya, Mwenyezi Mungu anakuwa guarantor wako. Yule mtu ambaye anakudai Mwenyezi Mungu atakulipia. Yule mtu ambaye umemdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamridhisha. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hizi vitu tatu, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hizi vitu tatu, mbili iko na conditions na moja it is the easiest. Ya kwanza, man sama Ramadhan, lazima uwe umefunga hizi siku 29 au 30. Hiyo ndio condition ya kwanza. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban, anaamini ya kwamba hii mwezi ni fardhi Mwenyezi Mungu amefaradhisha sisi kufunga, wahtisaban, na anatarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio usamehewe madhambi yako. Iko condition hapo hivi ni ya kufunga the whole month. So ukiwa umefunga mwezi Ramadhani yote vile inavyotakikana, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, dhambi yako yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehea. Ya pili, waman qama ramadhana imanan wa ihtisaban, wale waliamka usiku wakaswali, imma ni tarawih na tahajjud. Kwa hivyo kwa condition ya kufanya nini? Ya kusimama tarawih ama qiyamul layl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehea madhambi yako yote. Iko ile ambayo ya tatu ndo the easiest, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, ni usiku moja tu, wewe ujue iko, uone alama usione alama, ukiwa hiyo usiku umepatikana katika ibada, Imma umeswali kuanzia maghrib, Lailatul Qadr sinaanza usiku kuanzia maghrib, salamun hiya hatta matla' al-fajr, it's one night. Ulama wanasema yule mtu aliswali maghrib that night ama isha ama fajr amepata nini? Lailatul Qadr. It is the easiest kuliko hizi zingine. Kwa hivyo hizi vitu tatu kila mtu ajiulize, hali yako ilikuwa vipi? Je, saumu yako ama qiyam yako ilikuwa ni unaibaiba? Simaanishi kuibaiba au swali, yani unaingia kwa sala lakini you are not there. Kuna watu wanaingia kwa sala, Allahu Akbar, mwisho ile kitu anajua ni assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kila mwanadamu inamhapenia hiyo, lakini mtu mwenye akili ni yule ambaye anapigana na nafsi yake. Mtume alayhi salatu wassalam anasema saa zile sala inaakimiwa, Iblis anatoroka, anaenda mbio kabisa. Iqama ikiisha anarudi sasa. Ukisema tu Allahu Akbar, anaanza kukuambia kumbuka kitu fulani, kumbuka kitu fulani. Na vitu anakukumbusha ni vitu pengine very important wewe ulikuwa umesahau. Sasa unaanza kukumbuka Allahu Akbar, kuna kitu ulikuwa umesahau, pengine ni biashara ama ni kitu ulikuwa ufanye. Allahu Akbar, anakuja hapo hivi. Hiyo kitu usipojizuia itakukoroga swala yako mpaka mwisho, na utatoka katika sala yako hauna thawabu yoyote. Haulazimishi kurudia swala yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe uliamka kwa swali, faradhi yako umetimiza, lakini ile hakika ya sala ambayo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka, ukiswali vizuri unapata 10 over 10, ikipungua 9 over 10, 8 over 10. Mtume alayhi salatu wassalam anasema inashuka inashuka mpaka mtu anatoka katika sala yake hana thawabu yoyote. Kwa hivyo hizi amali tatu kila mtu ajiulize hali yake ilikuwa vipi. Uliweza kusimama tarawih na qiyamul layl ndani ya mwezi wa Ramadhan? Uliweza kufunga hii miezi yote kwa njia ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ya tatu, jiulize hizi the last 10 days, kama hakuna sala imekupita, for example maghrib, isha ama fajr, basi alhamdulillah tunatarajia kwamba wale ambao hali yao ilikuwa hivi wao wamepata Lailatul Qadr. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amepanda mimbar akasema amin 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 mara tatu. Masahaba alipomuuliza ndo akamwambia Jibril alikuwa ananiambia yeyote ambaye mwezi wa Ramadhani itampata na asisamehewe madhambi zake, fa abadahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mbali na rehema yake. Jibril alikuwa anaomba dua, Mtume alayhi salatu wassalam anasema nini? Amin. Jibril afdalul malaika, Mtume alayhi salatu wassalam afdalul bashar. Wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua. Huyu anaomba dua na huyu anasema amin. Hiyo dua hatuna shaka ya kwamba hiyo dua ni makbul 100%. Mwenyezi Mungu amekubali hiyo dua. Kwa sababu gani? Ndani ya Ramadhan kulikuwa na asbab nyingi ya nafsi kufanya taa. Sisi tumeona hata wale ambaye tunasema ni watu wabaya, pengine watu wa miraa, watu wa sigara, watu wa bangi, watu ambao waswali, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani ikiingia, wao ndo wako first row, wao ndo wakati ya iftar, wao ndo wanaserve watu msikiti, wanakuja wanafagia fagia. Kwa sababu gani? Sababu kubwa ya kumuingiza mwanadamu katika maasi ni Iblisi. Lakini mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote wamewafunga. Sasa nafsi hakuna kitu inamchokora ile Iblisi anakufanya hivi fanya hivi fanya hivi, hako ndani ya mwezi wa Ramadhani. That's why unapata misikiti mashaallah, mwezi wa Ramadhani watu ni wengi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wailun lilmutaffifin, adhabu kubwa kwa almutaffifin. Mwenyezi Mungu akaanza kuexplain hawa almutaffifin ni akina nani? Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Ni wale watu ambaye ukienda kwao kwa duka yake, mfano unataka kununua mchele, nipimie kilo 10 ya mchele, ukiweka kwa mashini he will make sure hata gram moja hajalose. Hapana, we ongeza iko kilo 10, hapana, unajua pengine hii mashini yako mawe yake nini, ongeza. He will make sure ametoka kwa hiyo duka pengine na more than 10 kgs, 10.1, 10.2. Lakini sasa kuja the opposite side, wewe umekuja kwa duka yake, hiyo mashini ataikoroga, wewe utaona iko 10.5, lakini reality ile mchele ambao umetoka naye hapo ni kilo 9 ama kilo 9.5. Hiyo ingine yote imekuibia. Sasa hebu imagine, hii ni mambo ya dunia ya biashara. Hebu imagine yule mtu ambaye anaiba ndani ya sala yake. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Hebu imagine Mwenyezi Mungu anasema huyu mtu ambaye anaibia watu katika mambo ya dunia adhabu yake ni kubwa. Hebu imagine yule ameingia kwa sala, anazungumza na Mwenyezi Mungu, lakini kalbi yake iko huku, anafikiria huku, anaibaiba katika sala yake, hana concentration ndani ya ibada yake. Na mwezi wa Ramadhan ndio ilikuwa the best time ya mtu ambaye ako na shida kama hii kujitibu, kwa sababu shetani hayuko, imani iko hai, ile watu wanapeana moral, twende qiyamul layl, twende wapi, twende tukaswali, twende tufuturu mahali fulani, tufanye hii khair. Ikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan haukuwa umetengeneza kalbi yako na ibada yako, basi ni ngumu sana ndani ya miezi mingine wewe kama Muislamu kurudi nyuma na kutengeneza ibada yako. Kategori ya kwanza ni watu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walijitahidi wakafanya amali zao vizuri. Kuna baadhi ya Waislamu ambaye Ramadhani yao ilikuwa hivi na hivi, mara wanaswali, mara waonekani msikiti, mara anafanya maasiya, hali yake ilikuwa hivyo. Mtu kama huyu vipi hali yake baada ya Ramadhani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehema yake ni kubwa sana, na yeyote ambaye alikuwa amefanya akona upungufu ndani ya mwezi wa Ramadhan, baada ya Ramadhan bado fursa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wako hai, fursa bado iko. The best amal Muislamu anaweza kufanya baada ya Ramadhan akiwa ameona kuna upungufu ni kuleta istighfar nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Mtume alayhi salatu wassalam tauhid, akamwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Baada ya tauhid ambaye ni muhimu sana kuliko saum na sala na nini, asli ya dini tauhid. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam ajue ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia wastaghfir lidhanbik, leta istighfar nyingi kwa madhambi yako. Sisi tunajua Mtume alayhi salatu wassalam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsamea madhambi yake, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia fanya istighfar? Hii ni funzo kwa sisi umma wa Mtume alayhi salatu wassalam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alayhi salatu wassalam ndo role model wetu, yeye ni mwalimu wetu. Hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampitishia hii message, lakini wale watu ambao wanakusudiwa ni sisi ambaye ni umma wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam kwa siku, masahaba walikuwa wanasema kwa majlis moja tulikuwa tunahesabu amesema astaghfirullah astaghfirullah 100 times.
Majlis moja Mtume amekaa astaghfirullah, ameomba Mwenyezi Mungu msamaha 100 times. Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akifanya adhkari yake, alikuwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 12,000 times a day. Mtu anaweza akajiulize 12,000 times a day. Abu Huraira kweli hakukuwa na kazi nyingine? Mtu atasema 12,000 pengine hii inaweza chukua the whole day. Siku hizi kuna hizi mashini hizi za technology, tunafanyiwa dini rahisi. Kuna hii mashini ya kuhesabu. Siku moja tu jichukulie mashini, jifungie mahali for 1 hour, uanze tu kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Muone for 1 hour utamtaja Mwenyezi Mungu mara ngapi. Kuna mtu sijui nilimuona wapi, alikuwa naye mashallah, na alikuwa na feature yake. Unajua kitu inavaliwa hivi sasa, lakini yeye ameipeleka hivi na chini. Sasa ni yeye peke yake anafanya nini? Anaona. Sijui tulikuwa kwa gari ama Allahu aalam, sikumbuki ni wapi, lakini nilipenduka tu hivi ile tu, unajua anadhara alula, laki ile ya kwanza tu ndio yako, hufai kuuliza uliza maswali mingi. Nafikiri alikuwa anaelekea almost 4000 na kitu. Nafikiri ilikuwa kwa matatu ama wapi, sikumbuki. Lakini nikasema huyu mtu, na ilikuwa ni mchana mchana, nikasema by the time jioni nafika, huyu jamaa labda atakuwa amefika maybe hata 20,000. The other thing unaweza kufanya, kuna hizi saa smartwatch, na kuna kwa simu pia siku hizi kama huna saa. Simuona mtu, iko rafiki yangu mmoja hapandangi gari kabisa completely. Akienda town anatembea, akienda shughuli yake anatembea, mahali yote anaenda na mguu. Tukikutana naye baada ya Isha, mjomba leo ngapi? Sema leo sijatembea sana, na inaonyesha hivi 30,000 steps. Hebu imagine kila step ungekuwa anamtaja Mwenyezi Mungu. Singemshinda Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira alikuwa 12,000. Huyu steps ni ngapi? 30,000. Wengine wanafanya 8,000, 10,000. So each step, Allahu Akbar, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah. By the time inafika jioni unajikuta umemtaja Mwenyezi Mungu sana. Lakini ni wangapi mtu anaweza kukaa akafikiria hiyo? Saizi Iblisi amefunguliwa. The first thing ukitaka tu kuanza kufanya adhkari yako, simu inaingia, message inapigwa. Na mimi sijui kama nisha kusema hapa last week, last khutbah ambaye nilitoa hapa hivi. Mtu yote ambaye anataka kusoma Qur'an kwa simu yake, mtu yote ambaye anataka kusoma Qur'an kwa simu yake, kama huwezi kuweka simu yako flight mode, usisome kwa simu yako. Chukua mushaf, simu weka kando. Iko sheikh maarufu sana anasema alikutana na wana wafanyabiashara very successful, very successful businessman. Kamuuliza, mashaallah, hebu nipatie siri. Kamwambia, the moment mimi nataka kusoma Qur'an yangu, wirdi yangu, kama nasoma kwa simu, simu yangu naweka plane mode, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii Qur'an alisifu na sifa mbili. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema wa innahu lakitabun aziz. Hii Qur'an ni kitabu ya izza, kitabu ambayo iko na heshima. Kwa hivyo simu yangu ikiwa on, nataka kusoma hivi, WhatsApp message inaingia, mtu anapiga anakata simu, hakuna heshima yote nitakuwa nimeipatia hii Qur'an. Hebu piga mfano, umeitwa na MCA wa hii area, amekupigia simu, nataka kukuona kwa ofisi. Umeenda kwa ofisi yake, habari yako Abdullahi? Mzuri sana. Mheshimiwa uko salama? Habari ya kazi? Ulikuwa umeniitia nini? Atakusikiza? Si ataamka na atakuacha, ataenda zake. Kwa sababu gani? Haujampatia ile heshima anastahiki. Hii kalamu ya Mwenyezi Mungu saa zile wewe unasoma, Unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hizi neema zote ambayo wewe uko naye ndani imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi unataka kuongea na Mwenyezi Mungu? Bismillahir Rahmanir Rahim, alafu unajibu message ya WhatsApp. Alif Lam Mim dhalika alkitab, unamuongelesha Mwenyezi Mungu dhalika alkitabu la raiba fihi. Unaona hapo hivi Instagram kitu imekuja, unakata, alafu tena unarudi unamzungumzisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kukosa adabu ile ya hali ya juu kabisa. Huyo Sheikh akasema Mwenyezi Mungu alisifu hii kitabu akasema wa innahu lakitabun aziz, ni kitabu ambaye ni aziz, iko na heshima yake. Sifa ya pili akasema Mwenyezi Mungu anasema innahu laqur'anun karim, Mwenyezi Mungu ameisifu hii kitabu na ukarimu. Maana ya ukarimu ni mtu ambaye you give a little anakupatia zaidi, na hakuna mkarimu kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka ukitoa Mwenyezi Mungu anaku times 700 ila adhaaf, Mwenyezi Mungu anakupatia zaidi na zaidi na zaidi. Akasema the more I give my time to the Quran, the more Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yangu naye anafungua. Kwa hivyo tukitaka mambo yetu pia iende vizuri, hii Quran kama tunasoma kwa simu yetu, hiyo condition moja, weka plane mode ama weka simu yako kando, chukua mushafi yako, ujiambie for example, mimi kuanzia saa 7 ikiadhiniwa nikiingia msikiti mpaka saa 7:15 nitakuwa nasoma Quran. Ukiamua kusoma kwa simu yako, condition. Otherwise hakuna kitu utahifadhi. Ilikuwa umra Ramadhan, ilimsikitikia sana. Kuna jamaa nimeona amekaa kando, ni I think hizi nchi Stan or something, nafikiri ni student, amekaa hapo baada al-asr, amekelea mushaf. Mimi namsikiza anataka kuhifadhi Surat al-Baqara, naona anasoma alif lam mim dhalika alkitabu, alafu tena anafunga alif lam mim. The problem is simu yake, simu iko hapa, WhatsApp iko on, na hapa iko mushaf. Anasoma, anafunga, anajibu message moja, anarudi alif lam mim. Nikajiambia huyu mtu hata akikaa 100,000 years hapa, hiyo page moja hawezi kuhifadhi. Anafunga alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi alladhina yu'minuna bil ghaibi, anaingia sura nyingine, anafungua anarudi. Nilimhurumia sana, nilimfanyia tu dua. Nilikuwa nataka kumueleza, lakini nikasema unajua kuna watu sometimes atakwambia inakuhusu nini? Wanasema Waislamu tuko na ugonjwa, wanasema nini? Sky something. Ugonjwa wa sky something nimesahau. SKY, sio kazi yako. Hiyo ndio maradhi yetu. Ukiona mtu Muislamu ako katika maasi, ukimwambia anakuambia si kazi yako. Kwa hivyo ndugu zangu, turudi katika Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan na nje ya mwezi wa Ramadhan, na tuzidishe istighfar. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, mwezi wa Ramadhan ulipokuwa unaisha, alikuwa anaandikia viongozi wake wote wale magavana wa different areas, anawaambia hivi. Umar alikuwa anawaambia, kumbusheni watu zakatul fitr, wasisahau kutoa zakatul fitr mwisho wa mwezi, na wakumbusheni wazidishe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alistighfar. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, fursa bado tuko naye baada ya mwezi wa Ramadhan. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal fakaannama sama ad-dahr. Yeyote ambaye ataifunga mwezi wa Ramadhan kisha afatilize na siku 6 ya mwezi wa Shawwal, ni kama mfano amefunga ad-dahr. Maulama, baadhi ya ulama wanasema ad-dahr ni mwaka mzima, na maulama wengine wanasema ni ile time ambayo imebaki mpaka hiyo siku ile utakapofariki.
Kwa sababu gani? Wanasema Mtume alayhi salatu wassalam anasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, ukifanya hasana moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaimsia by 10. So umefunga 30 days, 30 times 10 ni 300, 6 days ya Shawwal ni 60, so inakuja 360 days. Wakaanna sama dahra, ni kama umefunga mwaka mzima, kwa sababu thawabu yake ni 360 days, ambayo ni siku ambazo katika kalenda ya Waislamu. Kwa hivyo akasema ukifunga Ramadhan na ufunge sita, umefunga mwaka mzima. The next year ukifunga Ramadhan na ufunge sita, umefunga mwaka mzima. Kwa hivyo miaka yako yote utakuwa umeendelea kwa kufanya nini? Kwa kufunga ibada ya mwaka mzima. Kwa hivyo nawakumbusha yeyote ambaye hajaanza kufunga sita, time inaenda. Na kuna baadhi ya watu hawafungi wakati ingine, Monday, Thursdays, white days, mwaka mzima hawafungi. Yeye anasema mimi alhamdulillah nikishafunga Ramadhan nafunga sita yangu, hiyo ni hesabu ya mwaka mzima, mimi nimeshafunga, mimi nishamaliza. Kwa hivyo anangoja next Ramadhan. Huyu amefanya yake. Lakini yule mtu ambaye atafunga Ramadhan na afunge sita na afunge hizo siku zingine, ayamul bidh, al-ithnain wal khamis, taban ajiri yake itakuwa nini? Itakuwa ni kubwa kuliko yule ambaye tu amefunga. Even though amefanya kitu kubwa is better than yule ambaye hajafanya nini? Hajafunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'riduna walladhina hum lizakati fa'iluna walladhina hum lifurujihim hafidhun, mpaka mwisho. Qad aflaha almu'minun, Mwenyezi Mungu anasema hakika waumini wamefaulu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wanaswali sala zao na khushu'. Mwenyezi Mungu hapa amesema alladhina hum fi salatihim khashi'un, amekusudia mwezi wa Ramadhan peke yake? Si ni mwaka mzima, sala yako yote iwe ndani ya mwezi wa Ramadhan isiwe ndani ya mwezi wa Ramadhan, sala yako bado unaswali katika khushu'. Walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, wale wanakaa mbali na maneno ya upuzi. Utakuta watu ndani ya mwezi wa Ramadhan hiyo upuzi upuzi hataki, lakini na hizi miezi zingine anaongea vile anataka, control ulimi wake. Kwa hivyo ibada yetu sisi ni wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kama ulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan unaswali kwa khushu', sadaka yako unatoa, qiyamul layl unaswali, endelea hivyo hivyo na hizi miezi zingine. Kwa sababu gani? Ibada yako Mwenyezi Mungu anakutaka wewe ufariki ukiwa umemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni watu ambaye tunazidisha ibada ndani ya mwezi wa Ramadhan na tukitoka ndani ya mwezi wa Ramadhan hatuna habari na ibada zetu. Kitu ya mwisho ambaye nitamalizia ni nature ya mwanadamu, vile Mwenyezi Mungu ametuumba, kuna ile tabia ya sijui nitasema aje, ile mtu yani kujiona umefika, ama yani unaona mimi ile ibada nilifanya mwezi wa Ramadhan sihitaji, hii miezi mingine mimi sihitaji, akaunti yangu imejaa. Kama Qur'an nilimaliza mara tatu, sadaka nilitoa every day, nimefanya hizi adhkar, nimeswali hii, nimesoma, yani a lot of things ambayo umefanya, unakuja kuangalia katika, unaanza tu unakaa unasema hii Ramadhan hakuna mtu kama mimi. Kwa hivyo mimi witri nitawacha, Qur'an nitasoma kidogo kidogo. La, usikuwe mtu wa hiyo tabia, kwa sababu lau miezi yote 12 ingekuwa ni mwezi wa Ramadhan na watu wanabidii kama vile wako naye ndani ya mwezi wa Ramadhan, hiyo si sababu ya kukuingiza wewe janna. Mtume alayhi salatu wassalam anasema lau siku zile Mwenyezi Mungu aliumba dunia ila qiyami saa, ikichukuliwa mtu uso yake hii Avutwe chini kuanzia siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba dunia mpaka kiyama isimame, amevutwa uso yake chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu huyu mtu ataona la kwamba hajawahi kufanya amali yote ambaye inamfanya Mwenyezi Mungu amuingize janna. Na uso yake imevutwa kuanzia siku ya dunia kuumbwa mpaka siku ya kiyama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anasema akiletwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama ataona, atadharau hata hiyo amal, ataona hata sistahiki janna kwa hii amal. Kwa hivyo sisi tusijione ndani ya Ramadhan tumefanya umra, umesoma Quran, umetoa sadaka, unaona ya kwamba this is enough, mimi naweza kufanya whatever I can do until next Ramadhan. La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwa waja wake ambaye mtu anafanya amal salih, anatoa sadaka, anafunga saum, anasaidia watu, lakini bado anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimkubalie hiyo amal. Hii ndio hali ya waumini wale wa kweli. Hajui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkubalia amali yake au la. Kwa hivyo anabidii, anang'ang'ana kuzidisha ibada mpaka akutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma farrij hammal mahmumin wa naffis karbal makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma